Kulan siyaasadeed oo si weyn loo soo agaasimay oo looga hadlayay horumarinta gobollada xoolo-dhaqatada iyo doorashada guud ee dalka 2022-ka ayaa maantay lagu qabtay magaalada Gaarisa, waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay gabanaha dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Qorane.
Jamii ya Wakikuyu, jamii ya Wajaluo, jamii ya Wakamba, Waembu, Wameru ambao wanaishi Garissa na wako hapa, tafadhali nataka wasimame kwa sababu hawajatambuliwa. Hawa jamii ni wenzetu na wao hupiga kura na sisi ni Wasomali kwa kila aina ya maisha ya hapa, na nawashukuru kwa sababu wao ni mmoja wetu. Ya pili, Mzee Maalim aliongea hapa na watu wengi waliona kama pengine hajaongea vizuri. Mzee tulikaa na yeye, he is the most senior politician ya county hii na amekuwa kwa cabinet 25 years. Tulikaa na yeye tukakubaliana ya kwamba mwaka huu sisi tuko na baba, na ametoka Nairobi kuja kukaribisha baba, lakini tulifanya makosa moja. Nafikiri tulikalisha Honorable Orengo na Yusuf Hassan hapo mbele yake, na yeye hiyo 25 years hawa mabwana walikuwa opposite end. Ndio mzee akaona ya kwamba hawajibu opposition, lakini yuko na sisi, na hiyo mambo yake msione ya kwamba ilikuwa mbaya. Nafikiri mambo yote ambayo inawahusu hawa wananchi tumeongea leo, na wale ambao walikuwa mbele yangu wameongea mambo ya barabara na infrastructure, mambo ya drought, mambo ya ID card, mambo ya border, extrajudicial killings, yote wameongea, na baba umesikia, na tunataka ya kwamba serikali yako, na tunaomba Mungu ya kwamba serikali yako iweko mwaka huu na mwaka ujao. Tunataka yale yote yatimizwe. Kwa hayo machache, nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha governors wenzangu waje waseme machache.
Ugu dambayntiina gabanaha ismaamulka Wajeer, Mudane Axmed Cali Mukhtaar, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay qabaan shacabka saddexda maamul goboleed ee xagga warqadda aqoonsiga dalka iyo weliba koronto xumida ka jirta countiga Wajeer.
We in Jubilee are still in Jubilee. We are not in ODM yet. But we listen to our president, and the indications so far are that he has one choice, or he'll have a candidate, and that candidate will be you. If that is the case, definitely we'll be with you. But we want you to engage us through the platform that we mentioned severally here, led by none other than the CS seated next to you. That is UPIA. That is the platform we want you to engage us. Lastly, the people of Wajir are well represented here. We have a third of the assembly members even here who are seated at that corner. We want to invite you to Wajir, knowing that the region is vast. Wajir seems to be situated somehow at the middle of the region. Your next stop from Garissa, Your Excellency, this, and I want you to listen. Junet, Mzee Hadibe Nohet, wacha nisikilize. We want you to put in your schedule a visit to Wajir. And not after you go to Nyanza, Coast, elsewhere, right from here. And I'm sure as much as I thank my colleague Ali Qorane for the wonderful reception and welcome to you and to all of us, we will equally do a wonderful reception and receive you very well in Wajir.